Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakopitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu aliandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupokea taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja pindi ambapo taarifa zetu zikiweza kujili, nawe bila shaka unaweza kutizama popote pale unapokuwepo. Maoni yako ni muhimu kabisa, ukiweza kuniachia hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka sehemu gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ulivyoweza kuniandikia hapo. E bana, unafahamu kuhusiana na kile kinachoendelea sasa hivi mara baada tu ya kuweza kusikia tetesi kuhusiana na Clatous Chota Chama kuzuiliwa kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa jana iliweza kuzuka moja kati ya taarifa ambayo uliweza kusikia ni kwamba ikimuhusu rais wa klabu ya Yanga, si mwingine bali ni Engineer Hersi Saidi. Ukiweza kushuhudia ikiweza kuzungumzwa moja kati ya taarifa pengine inaweza ikawa ni ya masikitiko kwa klabu ya Yanga juu ya mwamba huyo ambaye ni rais wa Yanga juu ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, yani kuenguliwa kwa urais wake kutokana na kile kinachoonekana ni kwamba kuna vitu havikuweza kuwekwa sawa, na ndiyo maana ameweza kuambia bwana aweze kujiengua ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Sasa inaeleza kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuandikwa mapema kabisa, alianza kuandika mchambuzi Jemeda, hapa nazungumzia si mwingine ilikuwa ni Eric Mwembe, aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna taarifa kuhusiana na Yanga juu ya kuweza kuondolewa kwa rais wake. Hapa nazungumzia Engineer Hersi kwa kile kilichoeleza kwamba kuna mambo hayakwenda sawa katika upatikanaji wa urais wake. Sasa akaja kuandika hapa nazungumzia Millard Ayo kupitia ukurasa wake kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Saidi na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushitaki mahakama likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Hersi na wenzake ni batili na haujafata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa Rais Engineer Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa mgombea pekee Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Yanga toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko, ambapo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo.
Hayo wakiweza kuelezwa kwamba hao wazee ni kina nani, mbona ghafla kesi imesikilizwa lini? Tangu lini mahakama inasikiliza upande mmoja? Washtakiwa wamejitetea lini? Walioenda mahakamani wamevunja sheria za FIFA. Hii issue ikifika FIFA, nchi inafungiwa kujihusisha na soka kwa mahakama kuingilia masuala ya kimpira. Moja kati ya taarifa ambayo pengine inaweza ikawa ni hatarishi. Tanzania tuko hatarini. Tanzania tunaelekea kufungiwa na FIFA. Sambadi Katabazi amefungua kesi katika mahakama ya Kisutu akishitaki TFF. Kesi hiyo itasikilizwa kesho. Nchi ya Kenya ilifungiwa na FIFA kujihusisha na soka kwa sababu mahakama za kawaida ziliingilia masuala ya soka. Soka lina mahakama zake, yani ni kasi na FIF. FIFA hawataki kabisa mambo ya soka yapelekwe katika mahakama za kawaida. Michael Wambura alifungiwa kujihusisha na soka kwa sababu kama hizi. Wazee wasiojulikana nao huko inasemekana wameshinda kesi katika mahakama ya Kisutu kwamba Hersi na uongozi wake wa Yanga waondoke madarakani. FIFA wakisikia hizi mambo wanaweza wakatuweka sehemu tofauti ambapo wengine wanaweza kuona kama ni kawaida, lakini moja kati ya taarifa ambayo imeweza kushutusha watu wengi juu ya uongozi wa klabu ya Yanga kuhusiana na kile kinachoendelea wakati huu. Lakini taarifa hiyo ambayo imeweza kutolewa na kuhusiana na hiyo issue inayoendelea, Jemedari Saidi Kazumari ameweza kuandika, viongozi wa Yanga sio halali, wanachama wawili wameshinda kesi mwezi Agosti mwaka 2023. Wanachama wawili wa Yanga ambao ni Juma Magoma pichani na Godfrey Mwaipopo walishinda kesi waliofungua katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam mwaka jana mwezi Agosti. Kesi yao ilikuwa dhidi ya baraza la wadhamini la klabu hiyo kuikabidhi klabu kwa mtu wasiyemjua wala asiyekuwa mwanachama, wakati kesi inafunguliwa mwezi Mei mwaka 2022, siku moja kabla ya uchaguzi mkuu wa klabu uliomweka madarakani rais wa Yanga Hersi Saidi. Awali walifungua kesi hiyo mahakama ya wilaya ya Ilala iliyopo Kinyerezi jijini Dar es Salaam kabla ya kushauriwa kuihamisha katika mahakama ya Kisutu. Walipinga kutumika kwa katiba ya mwaka 2020 ambayo ilitumika kwenye uchaguzi mkuu ulioweka uongozi uliopo madarakani, wakisema katiba hiyo sio halali. Inasemekana Rita waliitwa kutoa ushahidi na wakasema wanaifahamu katiba ya mwaka 2011 ambayo ipo ofisini kwao na hiyo ya mwaka 2020 hawaitambui. Baada ya kupata hukumu yao mwezi Agosti mwaka 2023, Juma Magoma na Godfrey Mwaipopo wameona hakuna utekelezaji wa hukumu hiyo, na hata baada ya kuwasilisha kwa wahusika wakaamua kufungua kesi ya kukazia hukumu ambapo itatolewa maamuzi mwezi Agosti tarehe 5 mwaka 2024 ili hukumu hiyo ianze kufanya kazi, ambapo inategemewa mkutano mkuu wa Yanga kuitwa ambapo utajumuisha wanachama wote hai, sio wawakilishi wa matawi pekee kama ilivyo sasa, na kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa uchaguzi wa viongozi wa klabu kwa kufuata katiba ya mwaka 2011. Kama hii litatokea, manake Engineer Hersi na timu yake watakuwa wameondoshwa madarakani kwa kuwa watakuwa wameingia isivyo halali, ameandika Jemedari Saidi Kazumari juu ya taarifa hiyo. Tusubiri kuweza kuona ni yapi atakayojiri katika ili sakata ambalo linakwenda kutokea sasa hivi. Yanga wana mkutano leo hii majira ya saa 8 mchana makao makuu ya klabu ya Yanga. Je, itakuwa ni kuhusiana na taarifa hiyo? Tusubiri, ila taarifa zote tutaendelea kuzipata hapa.